Watu wa Nakuru hamjambo? Nakuru hamjambo? Kiratina hamjambo? Hey, sasa mimi naona wananchi wamejaajaa hapa. Hey? Tutasimama wapi? Eh? Eh. Haya. Wananchi wa Karagita hamjambo? Karagita hamjambo? Nakuru assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi watu wa Karagita. Hey. Naona mko area. Sasa ndugu zangu watu wa Nakuru, mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Nakuru County. Na mimi niliwaeleza wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, lazima tupange maendeleo ya Nakuru County. Na leo mimi nimekuja hapa Karagita, nimeletwa na huyu mbunge wenu Bwana Gikaria, ndio? Na nimekuja hapa kwa sababu ya masomo ya watoto wenu. Mimi najua nyinyi ni watu wa bidii, lakini watoto wenu wanasoma shule iko mbali. Wengine wanavuka hii barabara, na kuvuka barabara iko na hatari yake. Wengine wanaenda shule naambiwa iko huko mbali, mnapitia kwa mashamba hapa chini, si ndio? Lakini basi mimi nimefika hapa leo Na mimi nataka nimshukuru Mama Susan Kihika kwa sababu yeye amekubali hii shamba ambayo ni ya kaunti tutumie kujenga shule ya watu wa Kiratina. Nataka nimshukuru ndugu yangu Bwana Gikaria kwa sababu ya kuweka pesa ya CDF. Lakini ameniambia, mnanisikia? Ameniambia ya kwamba ile pesa ameweka hapa anahitaji shilingi milioni 15 ingine, na mimi nimekubali. Mimi nitampatia huyu mbunge wenu milioni zingine 15 tujenge hii shule na tukamilishe. Nataka mnisikize watu wa Kiragita, Kiratina. Nilikuwa kuna ingine inaitwa Karatina, lakini hii yenu inaonekana ni Karatina kubwa, so inaitwa Kiratina ile kubwa. So watu wa Kiratina, nataka mnisikize kwa makini. Hapa tunataka kujenga comprehensive school, sawa sawa. Hapa tunaanza kesho, sio kesho kutwa, kesho. Na nimemwambia huyu contractor ako hapa, Bwana Madhea, naitwa Madhea, sio wewe Bwana Madhea, kesho asubuhi saa 12 trakta iwe hapa inaanza kujenga shule ya watu wa Kiratina. Na mimi nataka nirudi hapa tarehe 20 Januari nikuje nifungue shule ya watu wa Kiratina hapa. Nyinyi mnanielewa? Sasa wewe Gikaria na huyu contractor wako, vile mtafanya shauri yenu. Mimi nakuja hapa Januari kufungua shule kwa sababu iko pesa ya kutosha kujenga hii shule. Shule tutawajengea hapa ni ya shilingi milioni 70 ndio tunajenga shule hapa. Kiratina hoye! Kiratina hoye! Mnasema tujenge shule, watoto wenu wasome ndio wapate nafasi kama watoto wa Kenya wengine. Tuko pamoja? Na tukifungua, mimi nitaleta hapa waalimu wa kwanza 15 ambao watakuja kusaidia. Na kama kuna vijana wa hapa Kiratina, kama kuna vijana wamesomea elimu, wewe Mheshimiwa Gikaria unitafutie majina ya hawa. Kama kuna mtu yeyote ako na namba ya TSC ya watu wa Kiratina hapa, tutamwajiri Januari aanze kusomesha watoto wa Kiratina hapa. Kiratina hoye! Kiratina hoye! Mnasema tujenge shule hapa. Sasa Gikaria, huyu contractor wako awe na shift tatu, moja 8 hours, ingine 8 hours. Tuko na vijana wengi ambao wako na tayari kufanya hiyo kazi. Vijana hoye! Muko tayari ama mko tayari? Nyinyi ni watu wa kujituma ama ni wa kungojea? Nyinyi ni watu wa kujituma? Mutajituma tujenge shule ya watoto wenu. Basi Bwana Muthee, saa hii nishampatia pesa huyu jamaa, asiwaambie hatujapatiwa pesa. Nishampatia pesa saa hizi. Kesho asubuhi akuwe hapa aanzishe kazi ya hapa. Tumekubaliana? Kwa sababu jameni, mimi naona nyinyi ni watu wa bidii. Mimi nimeona watoto hapa si wachache. Na mko na bidii. Hawa watoto ni wa hii boma, ni wa hii kijiji yenu, ama mmetembelewa na watoto ni wa hapa? Na mko na bidii kweli. Na kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii, hata na sisi tutakuwa wa bidii, tuwajengee shule tukamilishe. Ama namna gani Kiratina? Namna hiyo. Vile vile mimi nataka niwaeleze kama kuna watu hapa, niko na waziri hapa Opiyo Wandayi, waziri wa stima. Wewe Bwana Wandayi, kwa sababu leo pia tumeanzisha hapa Nakuru program ya kuunganisha wananchi kwa huduma ya stima. Sehemu si zote, kama kuna nyumba bado haijawekwa stima, waziri yuko hapa, Gikaria yuko hapa, na Gikaria ndio chairman ya kamati ya bunge ambayo inasimamia mambo ya stima. Mpigeni huyu chairman wenu makofi.
Kwani nyinyi mnafikiri huyu Gikaria ni mtu mchache? Mnafikiri ni mtu mdogo? Yeye ndio mwenyekiti bunge mzima, Kenya mzima, ya kusimamia mambo ya stima hii Kenya. Tumekubaliana? Huyu Gikaria anatosha ama hatoshi? Si anatosha? Kwa hivyo mimi nataka mbali na kujenga shule, tunataka pia hapa sehemu yenu, kama kuna mahali mnaweza kunipatia, naweza kuwajengea soko. Sijui kama iko mahali ya kujenga soko hapa. Wewe Bwana Gikaria utapanga? Hata kama ni soko ndogo hapo, nipangie hawa wamama wa hapa wawe na mahali ya kuuzia mazao yao, ili tuweze kuinua sehemu hii iende kwenda mbele. Tumekubaliana? Vijana hoye! Vijana hoye! Nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa. Mimi leo naenda kuanzisha program ya affordable housing hapa hapo Lanet, hapa chini hapa karibu na Ikweni. Sawa sawa. Hapa Pipeline. Pale Pipeline mimi nahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi ya affordable housing pale. Vijana wa hapa mko tayari? Wasichana na wavulana. Tunahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi pale Pipeline, kwa sababu na 2,500 ya watu wa Nakuru County katika ile program yetu ya affordable housing. Na katika hiyo affordable housing tuko na ajira ya vijana. Kama wewe ni plumber, ama wewe ni electrician, ama wewe ni carpenter, ama wewe ni mason, hata mtu ya mkono, wewe unaweza kushindwa kusukuma wheelbarrow peke yake? Ama namna gani? Si tunasema kila mtu. Nasikiza wewe muungwana wa Kiratina. Dunia hii maneno ni kujituma. Si ndio? Dunia hii ni kujituma. Hakuna kazi itakutafuta kwako. Lazima utoke nyumbani ujitume ndio uweze kujipanga. Kwani nyinyi si mnaona hata mimi ni mtu ya kujituma? Kwani wangapi wamefika hapa? Rais wangapi wamefika hapa? Hata mawaziri wangapi wamefika hapa? Hata viongozi wengine wangapi wamefika hapa? Dunia hii nawaambia mambo ni kufanya nini? Kila mtu tujitume jameni, kwa sababu Kenya haiwezi kusonga mbele kama hatuwezi kujituma, tushughulikie mambo ya taifa letu la Kenya. So leo mimi naenda kufungua program ya nyumba 2,500. Tunahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi pale. Nilikuwa Elburgon juzi, tunajenga nyumba zingine 2,000 kule Elburgon. Pia hapa Nakuru Town ama Nakuru County tunajenga nyumba 21,000 na tunataka vijana wajumuike katika kufanya kazi hiyo, na vile vile tuhakikishe ya kwamba vijana tunawaunganisha na nafasi ya ajira. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Vile vile mimi leo Nakuru naenda kufungua barabara zenu. Nyinyi mumesikia hii barabara inatusumbua ya kwenda Nairobi, msongamano wa magari, watu wanalala kule Naivasha, wanalala Gilgil wakijaribu kutafuta barabara ya kwenda Nairobi, ama wengine wanaenda Malaba, si ni kweli? Sasa tumekubaliana hii barabara yenu tunapanua, tunaweka badala ya leni 2 tunaweka leni 6 kutoka Nairobi mpaka hapa Nakuru. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nakuja kuanzisha hiyo mjengo mwezi ujao, mwezi wa 11, next month mimi nitakuja hapa, kwa sababu hakuna vile Nakuru itabadilika. Itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ama namna gani jameni? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka fitina ianze? Na mimi nawapenda sana watu wa Nakuru. Nyinyi ni Wakenya kamili. Nyinyi ni watu mmeungana, mumekataa ukabila, mumekataa tugawanywe, mumekataa kisirani na chuki. Sisi wote ni ndugu moja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tushirikiane pamoja, tufanye kazi pamoja? Nakuru hoye! Basi kwa sababu mimi naenda kufanya kazi hiyo ya affordable housing, alafu nitaenda kutengeneza barabara ya kule Naivasha, alafu nitaenda kupatiana title deeds huko Gilgil.
Kwa sababu tunataka kuendesha Nakuru kwa kasi, ndio nafasi ya kubadilisha Nakuru ipatikane. Hapa niko na viongozi wengi. Niko na mama wetu Governor Susan Kihika, mpigeni makofi. Sema jambo, sema jambo Governor Ray. Simama hapo. Ambaye ananisaidia kazi. Unajua huyo jamaa anaitwa nani? Bwana Fire. Wapi makofi ya Profesa Kithure Kindiki?
Haya, Kiratina hoye! Kiratina hoye! Nakuru hoye! Rais amefika hapa, hajafika? Si rais ametembea Kiratina leo? Si amekuja kutujengea shule yetu? Si amesema by January tuwe tumemaliza kujenga shule? Vile vile rais ametuongoza pale hospitali ya level 5 na ile ya Nakuru, ambapo serikali imewezesha mashini mpya zimekuja za matibabu, state of the art equipment, kwa sababu serikali inataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na afya bora, na ndio tunaendelea kuwahimiza mjiandikishe kwa SHA. Vile vile rais amesema anaenda kufungua affordable housing, vijana wetu wapate kazi. Rais anarudi mwezi ujao. Hii barabara ambayo kwa miaka mingi imeleta jam, imeleta accidents, ipanuliwe kutoka Rironi, Nakuru, Mau Summit, iwe dual carriageway, ndio tusongeshe uchumi wa Nakuru. Na kwa sababu rais anaendelea kutufanyia kazi ikiwemo ya shule, ya hospitali, ya barabara, ya affordable housing, stima ndio hii amelaunch hapa within Nakuru 22,000 households, 2.5 billion shillings. Mambo hayo rais amefanya yote, ndio tunasema Rais Ruto ni fire jameni. Fire si fire. Rais Ruto ni fire si fire. Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema rais aendelee. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, rais anafanya na viongozi wenu wa hapa Nakuru. Anafanya kazi na Mama Susan, gavana wetu. Anafanya kazi na Mheshimiwa Gikaria, Liza Chelule, viongozi wa Nakuru, na hao viongozi wa Nakuru wakiwemo Susan na Gikaria na Chelule na hao viongozi wengine, hata hao tunasema ni fire, ni fire, si fire. Harambee! Asanteni sana.
Haya, niko town East.
Haya, hebu tuonyeshane kwa ishara. Nataka tufanye hivi watu ya Kiratina. Haya, tutulie kidogo. Unajua, nimekuwa nikiambia rais, watu ya Kiratina wanampenda na mnampenda bure tu. Kweli ama si kweli? Tumuonyeshe tunampenda. Nikisema harambee, na sitaki kuona nikisema harambee, na tusiseme kwa sauti ya chini, tuiweke aisikie vilivyo. Kweli? Mheshimiwa Rais, nilikuwa hapa nikawaambia nilete Susan Kihika kama gavana atuzindulie hii shule. Hawa watu ya Kiratina wakasema hapana. Nikasema nilete Bwana Kindiki akuje anifungulie shule, wakasema hapana. Wakasema nileteeni rais. Amefika hajafika? Amefika hajafika? Harambee! Hajasikia vizuri. Amesikia kweli? Harambee! Harambee! Hapa watu hawana maneno. Ni hiyo kazi nzuri ambayo rais umesema wanaendelea vijana wetu na akina mama, tuendelee na hiyo kazi nzuri. Rais, hapa tuko tu na mambo mawili na tumesikizana. Ya kwanza tumesikizana na gavana Susan Kihika kutoka siku ya Jumatatu, vijana, kunapoendelea kazi hapa tujitayarishe kuosha mitaro yetu. Si kumekuwa na problem ya drainage hapa? Si tumekuwa na problem ya drainage? Na si mnamjua huyu MCA wenu kwenye ameenda, analetaka maendeleo, si aliwawacha tu namna hiyo? Mnamuonaga? Kwa sababu tunawaambia wawache siasa duni, wakuje tufanye kazi. Ya pili, rais, ni mambo ya title deeds, na hiyo umenielekezea, tutaenda kwa ofisi ya Korir waweze kumaliza. Ya mwisho, Ni hiyo dada yetu amesema mambo ya vitambulisho. Nimepeleka vijana zaidi wakachukue kitambulisho, wengine wamepoteza. Rais amefanya kitu mzuri, ametoa hiyo maneno ya kulipishwa 1000, ametoa hajatoa? Haya, wacha tuseme ya mwisho, tumwonyeshe tuko pamoja, sivyo? Harambee! Tuseme kwa sauti asikie, hata kama ako hapa asikie vizuri, sivyo? Harambee! Harambee! Hebu nionyesheni kwa ishara, ishara, ishara. Asante sana Rais, na karibu tena.
Basi watu wa Kiratina, kwa sababu tuko na shughuli nyingi, mimi nataka tu niwaeleze mambo mawili. Mumesikia vizuri. Kuanzia leo, kama umepoteza kitambulisho yako, wewe uende utafute kitambulisho ingine. Ile pesa shilingi 1000 ilikuwa inalipishwa tumeondoa. Wewe utaenda utapatiwa kitambulisho mpya bila malipo yoyote. Kama vile vile, kama wewe hauna kitambulisho, si ndio? Hata kama umefika miaka 20, 30, 50, unajua kuna watu wanaogopa ya kwamba wakienda kuuliza ya kwamba kitambulisho wataulizwa ulikuwa wapi. Maneno ya vetting, maneno ya kuulizwa maswali, tumeondoa hiyo mambo yote. Wewe enda utapatiwa kitambulisho bila malipo yoyote. Tunaelewana? Na nimeambia wale wote ambao wanahusika, mtu asiulizwe ati wewe ulitoka Narok atienda pata kitambulisho Narok, ati wewe ulitoka Busia wewe enda tafuta kitambulisho Busia, ati wewe ulitoka Nyandarua. Hakuna kitu kama hiyo. Mwananchi akiwa Nakuru apatiwe kitambulisho Nakuru. Tunaelewana jameni? Alafu basi mimi nataka nyinyi, kila mmoja wetu nataka ajiandikishe kwa SHA. Kila mmoja wetu kujiandikisha ni bure. Mimi nataka nikuulize wewe mwananchi, jitambulishe, enda ujiandikishe kwa SHA. Wangapi wamejiandikisha kwa SHA hapa? Hebu nione watu wamejiandikisha kwa SHA. Na nyinyi wengine mnangojea nani? Mnangojea Yesu arudi? Eh? Mtajiandikisha? Tunataka kila mtu ajiandikishe ndio tuhakikishe kwamba tuko na madawa ya kutosha, tuwe na madaktari ya kutosha na tuwe na vifaa ama equipment ya kusaidia katika matibabu ya kutosha. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Kiratina. Wapi huyo contractor? Contractor wetu wako wapi? Wapi yule bwana Madea? Wapi bwana?